Sana kwa watumishi, hasa walimu wa kike. Walimu wa kike wanakuwa wakirubuniwa sana na wanaume, sababu mwanaume anataka kuoa mtu ambaye ni mtumishi, anakuja kwa lengo la kumuoa, kumbe hajampenda kwa dhati, bali anataka achume mali alizo nazo yule mama. Akishapata mali nazo yule mama, yule mwanamume anatoweka na mwanamke anakosa haki zake, anabaki akiweweseka. Ndipo unapotokea ndoa batili. Napenda kutolea mfano kwangu mimi, niko katika changamoto ya ndoa ambayo imenitokea mpaka sasa. Niko na kesi mahakama ya wilaya ya Misungwi na kesi na mume wangu. Mume wangu tulichuma mali pamoja, alinioa mimi nikiwa mtumishi. Mpaka sasa tumefikia muda ile ndoa imekuwa haina maelewano mle ndani. Maana mume alitumia kigezo cha kunioa mimi mtumishi kwa ajili ya kuchuma mali zangu. Sasa hivyo tokeo limeweseko, ilibidi twende mahakamani. Mpaka sasa tupo tunashughulikia kupata haki zangu. Kwa hiyo napowasihi wa mama, watumishi wenzangu, mnapoingia katika ndoa, hakikisha unaingia ndoa ambayo ni halali, usiingie katika ndoa batili, ndoa ambayo ni halali. Natambua haki zako kama mwanamke katika ile ndoa. Kuwa makini kuondokana na utapeli wa ndoa. Mimi nimekaa na mume wangu takriban sasa kwa muda wa miaka 10. Tumefunga ndoa ya kanisani na tumefanikiwa kupata watoto watatu. Tumechuma mali wote pamoja, tulioana yeye akiwa hana kitu na mimi sina kitu. Tumejenga pamoja, tumepata watoto watatu, tumenunua magari, tumeviwanja. Tulivyopata vile vitu, mume wangu akawa anatumia sasa ile kama kuninyanyasa mimi nikiwa kama sina sauti kwake. Ilifikia muda hata kupanda gari tu lile ambao nimetoa na mimi hela zangu ilikuwa ni shida. Ndipo migogoro ilipoanzia hapo. Tukaenda mahakamani, anafika mahakamani analazimisha kunidhulumu mali zangu zote, habaki nazo yeye. Ndipo niliposimama kama mwanamke kutetea haki zangu na maslahi ya watoto wangu. Ndani kwangu mimi nilikuwa nimeenda nyumbani Mwanza. Baada ya kurudi nikamkuta yuko ndani kwangu na mwanamke uchi wa mnyama akifanya nini? Mapenzi. Ndipo mgogoro ulipoanzia hapo. Mwanamume akatoweka nyumbani karibia takriban miezi 9, mpaka sasa hajui watoto wanakula nini, hajui watoto wanavaa nini. Sasa hivi karibia mwaka wa pili. Ndipo nilipoenda kudai haki zangu. Baada ya kwenda mahakamani, tuko pale na vurugu pale polisi. Baada ya kumkuta mle ndani, alifika nyumba akafunga, akaondoka dokumenti zangu zote. Mimi niliondoka kwangu, sina hata nguo, ni nguo ambayo nilikuwa navaa na watoto wangu. Dokumenti zangu zote kaondoka nazo, na mpaka sasa hakuna dokumenti aliyoirudisha. Ndipo